Salafi wewe ama ni salafi yule khairul quruni karni aliyosema Mtume? Wewe Mtume hajakusema wewe zaidi, wewe umeambiwa tu watakaokuja baada yake ni khalaf. Hawa walikuwa wanatakiwa wajiite khalafia, sio salafia. Kuna utofauti kati ya khalafia na salafia. Salafia ni wale watu ambao walikuwepo katika karne tatu bora, yaani kutoka mwaka wa kwanza hijiria mpaka mwaka 220 hijiria. Mwaka wa kwanza hijiria mpaka mwaka 220 hijiria, hao ndio salafu. Tukizungumza salafu swaleh ni hao. Nje ya hao kutoka mwaka 221 kuendelea, hao ni khalaf, sio salafu. Tuko pamoja wazee? Ah, sikilizani vizuri hapo napotaka kuja. Kuna point hapa ilikuwa tukishika vizuri. Kwa nini nimetaja hivi? Sisi huku kwetu, wewe ni salafi, huyu ni salafi, mimi ni salafi, watu wote pale masalafi. Sote mtu unapo ndani ya msikiti hapa ni masalafi. Sawa? Sote, yule salafi, huyu salafi, yule salafi, wote hapa, yule mzee kule ni salafi. Kwa nini namaanisha? Tukenda kiitikadi, mimi ni salafi. Hata kama jina langu mimi najiita kwamba labda ni Mshafii ama ni Msufi, lakini kiitikadi mimi ni salafi. Na wewe leo kiitikadi wewe unatakiwa uwe salafi, ndivyo unavyotakiwa kiitikadi. Wewe matendo yako mengi yatakiwa wewe uwe salafi, ni matendo ya kisalafi yatakiwa yawe hivyo. Sikilizeni kwa makini hapo, kiitikadi. Sasa huyu anayejiita salafi, ni kweli ndio itikadi ya salafi hii? Salafi kujiita hii salafi ndio itikadi yake yule wa salafi wa kule? Hapa kwenye masuala ya mwezi, hapa hapa kwenye masuala ya mwezi, ili tujue huyu anayejiita salafi kweli ni salafi, alafu wewe unajiita sufi kweli wewe sio salafi, eh? Sisi katika wale masalafu tunatakiwa tufuate itikadi. Ni mamoja, umejiita sufi, umejiita ibadhi, umejiita ansari sunna, umejiita salafi, umejiita nini, wewe unatakiwa uwe na itikadi yako iwe ni ya kisalafi. Yaani mfano tauhidi imekwenda watu wakaigawanya tauhidu rububia, tauhidu uluhia, tauhidu asma wa sifat. Sisi si hatujagawanya, masufi hawana itikadi hiyo. Kwanza ukifanya hivyo unaingia katika imani za kikafiri, wewe ni kafiri. Yaani ukigawanya tu waingia na imani za kikafiri, sio katika hiyo salafu. Katika wale salafu katika karne tatu hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuigawanya hii tauhidi akakwambia kuna tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Alafu huyu anayegawanya huyu asema yeye ndio afuata nani? Afuata salafu. Swali, salafi gani? Ni salafi hawa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, au salafi wengine, au kuna salafi wengine ambao sio hawa, eh? Kama kuna salafi wengine wasiokuwa hawa, ahlan wa sahlan, lakini kama ni hawa ambao ndio Mtume kasema hawa, basi hawa hawajagawanya tauhidi, eh? Hawajagawanya tauhidi na wako mbali na vigawanyo vya tauhidi, kwa sababu hawezi kumjalia Mungu mtatu. Hiyo ni imani ya kilokole, imani ya Kikristo hiyo. Tutoke huko. Sisi si ndio kama ni masalafi tunatakiwa tuwaige nani? Tuwaige masalafi. Masalafi wenyewe ni wapi? Tumuige huyu ama tuwaige hao watu wa miaka 100, miaka ndani ya miaka 220? Tuwaige wapi sasa? Yaani tuwaige watu ndani ya miaka 220 ama tuwaige hawa salafi wa hovyo watu wanaouona, eh?
Hawa miaka 200.
220 wale ndio waliosema Bwana Mtume, ndio na sisi tunatakiwa tuwafuate wapi? Tuwafuate wapi? Ah, tuje sasa. Mtume asema hivi, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona mwezi mwandamo fungeni na mtakapouona mwezi mwandamo fungueni. Ndivyo anavyosema nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkiuona mwezi mwandamo, Mtume asema fungeni, kama vile siku ilivyouona. Alafu asema tena huko mbele sasa, mkiuona mwezi mwandamo fungueni, maanake kuleni Idi. Sasa ile sumu faaftiru, hizo zote ni fiili amri. Ile sumu ni fiili amri, sumu Swama ya sumu, sum ile kwa fi'il amri ya mmoja. Sasa kwa wengi ile wao inarudi. Hata wale wanaosoma talakini wakifika pale talakini amsomea mwanamke alafu asema fakuli pale pale marabuki manani nini sikufanyaje mume, alafu asema fakuli, fakuli, sio fakuli, fakuli, atakiwa aseme hivyo, airudishe ile wao. Sawa? Sasa hapa sema fasumu, alafu tunasema faaftiru, aftara yuftiru iftaran, fi amri yake ni aftir. Sasa kwa jamu aftiru, tunasema hivyo. Tuko pamoja hapo? Hizi zote ni fil amri, ni jambo la tendo la kuamrishwa kwamba go come, ndio hilo ambiwe hivyo eh, njoo, sio nenda, sio kufanyaje, ambiwe hivyo. Sasa hii hadithi tuje katika waliosherehesha, nenda katika Tawdihul Ahkami bi Bulughil Maram. Maana hadithi ipo katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lakini hapa katika Bulugh Ibn al-Hajar al-Asqalani kaiweka hapa. Sasa katika kwa Sheikh Al-Bassam nani huyu, kitabu cha Tawdihul Ahkami min Bulughil Maram, katika kuisherehesha hadithi hii asema ni Salafi Swaleh, Imam Shafi pamoja na Salafi Swaleh, asema hawa wamekwenda kwenda kuisherehesha hadithi hii, wamezungumza hivi: fa innal amra bis-sawmi wal-fitri, sawa, fa innal amra bis-sawmi wal-fitri muwajjahun ila man wujida indahum al-hilal. Asema ile amri ya kufunga na kufungua aliyosema Bwana Mtume, lifungeni na fungueni, asema muwajjahun ila man wujida indahum al-hilal, ni yenye kuelekezwa kwa wale ambao pamepatikana pameonwa kwa wao mwezi muandamo, ama umepatikana kwa wao mwezi muandamo. Namtaja Imam Shafi kwanza ni katika salaf, kazaliwa mwaka 150, sawa, Imam Shafi. Alafu na wale salafi wenyewe ambao ni maswahaba, tabiina na tabi'i tabi'in, sawa. Sasa tabi'i na tabi'i tabi'in wasema hivi: fa inna al-amra bis-sawmi wal-fitri muwajjahun ila man wujida indahum al-hilalu. Hii amri ya kufunga na kufungua hii salafu saleh hao jamani. Na tukizungumza salafu saleh maana tunakusudia kina Al-Hasan al-Basri, kina Muhammad bin Sirin, kina Sufyan al-Thawri, kina Urwa bin Zubair, Zakwan bin Kaisan, Sa'id bin al-Musayyib, kina Ayyub, kina Mujahid, kina Ikrima, si kwa kusudia hawa na wengineo. Lakini sio tukitaka ushahidi utuambie Albani. Albani sio salafi saleh. Sio tunataka ushahidi watuambia Fauzani. Fauzani sio salafi saleh. Sio tunataka ushahidi watuambia Uthaymeen. Uthaymeen sio salafi saleh. Kama tuko pamoja wazee wangu. Salafi saleh tunataka hao. Wewe lini uliona mpaka taja jambo ukasema Hasan al-Basri kasema kadha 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 kadha. Kwa nini usimtaje huyo?
Ni Albani.
Albani kafanyaje sasa? Albani kazaliwa mwaka 1914, kafa mwaka 1999. Albani ndo kafa mwaka huu. Kafa akiwa na miaka 84. Kazaliwa mwaka 1000 hii kizungu leo tuko 2024. Albani kazaliwa mwaka 1914, kafa mwaka 1199. Mimi nishazaliwa na akili zangu. Sawa? Uthaymeen, huyu Uthaymeen kafa mwaka 2001. Uthaymeen kafa mwaka 2000 na Fauzani ni Saleh al-Fauzani yuko hai mpaka leo. Abdullah Jabirin yuko hai mpaka leo. Suleiman Ar-Ruhaili yuko hai mpaka leo. Sasa lakini mtu akataka ushahidi eti akutolea Fauzani. Manake wewe ukiwa ni salafi, ukiharamisha, haramisha kwa mujibu wa nani? Salafi yule khairul quruni qarni. Ukiwa wahalalisha, halalisha kwa mujibu wa nani? Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ndio atakao uharamishe hapo. Tuko pamoja hapa eh? Haya. Sasa wale wasema hii amri ya kufunga na kufungua hii ni yenye kuelekezwa salafu swale hapo, ni yenye kuelekezwa kwa wale ambao umeonwa kwa wao mwezi muandamo. Hawajaishia hapo, wakasema hivi: amma man lam yujad indahum, amma man lam yujad indahum, ama wale ambao haukuonwa ama haukupatikanwa kwa wao mwezi muandamo, fa innal khitaba la yatanawaluhu, Basi lile semezo la kwamba fungeni na fungueni, la yatanawalu, haliwakusanyi wao, haliwapati wao, haliwahusu wao. Salafi swaleh. Lakini sasa wao kama atakuwa yupo salafi swaleh ambaye anawaambia yale wanaoyafanya wao, waweza kutuletea. Lakini salafi swaleh kama ni hawa wameeleza hivi bwana, anasema fa inna alkhitaba la yatanawaluhum, tena wajeshi hapo anasema illa hina yujadu indahum, ila watangojelea mpaka utakapoonwa kwa wao ule mwezi muandamo. Wenzetu kule kama wamesema wameona huko, tujaliwe wameona, maana si tunao watu hawajaona mwezi muandamo katika nchi za Kiarabu, hawajaona bwana. Wale wanapata kalenda nayo kalenda ya Ummul Qura wanajua mpaka sikukuu yao lini na mwakani, mpaka mwaka 2029. Mwaka 2029 itakuwa sawa na mwaka 1450. Wanajua Ramadhani itaingia lini na sikukuu itaingia lini, sawa? Yaani wao hawapati tabu hiyo. Sasa wao tujalie kule wameona. Sasa kule ilisemezwa fa inna alkhitaba la yatanawaluna, lile semezo lile sasa la Bwana Mtume itakuwa likuhusu sisi na muhusu nani? Yule aliyeona. Sisi tutangojelea mpaka wakati gani? Hina yujadu indana, wakati utakapoandama mwezi mbele zetu. Ndio maana yake kwa namna hiyo. Au ni nani? Salafi swaleh. Tuje sasa kwa maswahaba. Khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne yangu. Ambapo karne ya Mtume ni karne gani hiyo? Karne ya Mtume ni ya maswahaba, yani karne yangu baki ni karne ya maswahaba, ndio maana yake. Sasa maswahaba hawa, sikiza vizuri hapo, nataka pia kifunge sasa eh. Maana nikiwa nafanya hivi huwa ndo naona vizuri kuliko nikiwa natumia hivi. Maswahaba tunatakiwa tuwaige maswahaba, si ndivyo? Tunatakiwa sisi tuwaige maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, sawa? Maana tujisemei semei hivi hivi. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Maswahaba, Mtume alikuwa kashakufa, akapatikana sahaba mmoja aitwa Ibn Abbas, na sahaba mwingine aitwa Kurayb, alafu na sahaba mwingine aitwa Muawiya, kuna Aisha, si wako hao, sawa? Mama sahaba mwingine alikuwa ni wa kike, ni Umm Fadhl, ambaye ni mama wa Ibn Abbas. Sasa alikuwa na mtu wao anaitwa Kurayb, ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Kurayb alitumwa na Umm al-Fadhl kutoka pale Madina kwenda Sham, kutoka Madina kwenda Sham ni masafa kwa kipindi hicho, tena ndege hakuna, magari hakuna, inakuwa ni masafa. Maana kutoka Madina mpaka Syria. Sasa ndio hiyo Syria hii ndio Sham hiyo, ama ndio hivyo, lakini mpaka Syria ndio Sham. Sasa ameenda, uwezo ukafika siku hiyo hiyo. Yule amekwenda yule Kurayb, Kurayb amekwenda mpaka kule kafika. Alipofika kule Kurayb akafanya yale yaliyoagizwa na Umm al-Fadhl. Sasa asema alipomaliza Kurayb elezea asema thumma raaitu alhilala ama thumma stahalla alayya hilalu Ramadhan, eh? Kisha ukaandama kwangu mimi mwezi wa Ramadhani, kisha ukaandama kwangu mimi mwezi wa Ramadhani. Kurayb yazungumza hivyo kule Sham, asema yauma aljumaa, lailatal jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Kurayb azungumza hivyo, usiku wa kuamkia Ijumaa. Tusikilizeni vizuri hapo, usiku wa kuamkia Ijumaa. Asema sasa, kisha nikarudi Madina, thumma raja'tu ila al-Madina, kisha nikarudi wapi? Madina. Niliporudi Madina pale nikakutana na Ibn Abbas. Nilipokutana na Ibn Abbas tukazungumza mengi hayo tuliyoyazungumza. Sasa tulivyozungumza, Ibn Abbas asema, Kurayb asema thumma dhakara Ibn Abbas, thumma dhakara Ibn Abbas alhilala, kisha akataja Ibn Abbas kuutaja nini? Mwezi mwandamo. Thumma dhakara Ibn Abbas hilala, kisha akautaja Mwezi ule Ibn Abbas, ule mwezi gani? Mwezi muandamo. Ibn Abbas akamuuliza Kurayb, sahaba kwa maswahaba, na yule Muawiya naye pia ni nani? Ni sahaba. Sahaba alafu ni mtoto wa sahaba. Muawiya bin Abi Sufyan ni mtoto wa sahaba. Sasa Ibn Abbas amwambia Kurayb, mata raaitum alhilala fi Sham, ni lini mliuona mwezi muandamo wa Sham? Aulizwa nani hapo? Kurayb. Kurayb aulizwa na Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahaba, na Ibn Abbas na Mtume ni baba mkubwa kwa baba mdogo. Ibn Abbas yeye na Mtume ni baba mkubwa kwa baba mdogo, alafu ni sahaba, ni sahaba aliyehafidhi kweli kweli, ni sahaba mwenye kujua mambo mengi ya bwana Mtume, alafu ni ndugu na Mtume. Ibn Abbas akimwona Mtume ni mtoto wa ami yake, Mtume akimwona Ibn Abbas ni mtoto wa ami yake. Eh? Tunamwambia matara aitumul hilala, ni wakati gani bwana mliona mwezi uko Shamu? Kurayb hakuwa mchoyo wa kutoa jawabu, amwambia Ibn Abbas, raainahu lailatal jumua, sisi tumeuona mwezi kule Shamu usiku wa kuamkia Ijumaa. Swahaba hao khairul quruni qarni, ile yani ile karne ya kwanza ambayo ni karne bora zaidi. Sahaba hao, si tumeuona mwezi kuamkia usiku wa Ijumaa. Ibn Abbas amuuliza Kurayb, a anta raaitahu, je, wewe umeuona? Yule anamwambia naam, ndio bwana, mimi nimeiona. Waraahu nnasu, na pia wameuona watu wa mwezi mwandamo. Waswamu, na wakafunga. Si kwamba watu tu pia asema hivyo, waswamu na wakafunga watu, na si watu tu, waswama Muawiya, na akafunga mpaka Muawiya. Kurayb mjibu Ibn Abbas hapo, ana raaituhu, mimi nimeuona ule mwezi mwandamo, alafu waraahu nnasu, na wameuona watu huo mwezi mwandamo, waswamu, kisha wakafunga, maka wakafunga ile siku ya Ijumaa. Alafu si hao tu, wakadhalika swama Muawiya, na kama hivyo pia mpaka Muawiya naye akafunga, waswamu hata Muawiya, wakafunga mpaka Muawiya naye pia akafunga. Ibn Abbas akamwambia sawa, lakini sisi hapa raainahu lailata sabti, tumeuona huo mwezi mwandamo usiku wa kuamkia Jumamosi. Nani huyo?
Ibn Abbas sahaba.
Ambaye ni nani? Ibn Abbas, Sahaba bwana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asante, nadhani tuko pamoja. Asema raainahu lailata sabti, sisi hapa Madina bwana tumeuona mwezi mwandamo usiku wa kuamkia Jumamosi. Tayari hapa kuna mpishano, hakuna mpishano? Ina maana ya kutosha na yule, na hadithi katika Sahihi Bukhari. Hii ni ya kutosha na yule mtu pia anasema kwamba mwezi ukionekana popote watu watakuwa wafunge. Ah, bado hujaelewa bwana, popote wapi? Bwana, popote sehemu gani mwezi ukionekana? Popote wapi kwa mwezi kwamba lazima watu wafunge? Ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani kisayansi, haliwezekani wala kidini haliwezekani. Na ukijalia huo mwezi kwamba lazima tufunge dunia nzima kwa mwezi mmoja, hii hadithi ya Mtume hii, fa in ghumma alaykum, itakuwa ni maneno ya bure haya. Itakuwa yana kazi gani sasa? Hii fa in ghumma alaykum fa akmilu idda. Hii fa akmilu iddata 30 yawma, kazi yake ni nini sasa? Kama itakuwa kama mwezi ukionekana popote tufunge, lazima tuifanyie kazi hadithi ya Bwana Mtume. Sawa? Ile hadithi maana watu wasiojua Zanzibar imeletwa darubini, ukajua darubini kazi yake kutafuta mwezi ambao haujaandama. Sio kazi yake hiyo. Wanatafuta hivi hivi, labda mtu mmoja akaja aseme jamani, mwezi ule pale mimi nauona. Sasa si watu washindwa kuuona, sasa wapi? Kana ule pale. Mimi nakuona kwa macho yangu nauona. Ndio ichukuliwe sasa ile darubini watu kupata kuhakikisha. Sio kuja, ndio maana hata Zanzibar pamoja na darubini wanayo, lakini hakushughulika nayo. Lakini hatujaliwa wameshughulika nayo. Ilipofika kwa wakati wa hawa majamaa, ilikuwa mwezi 28 kwa siku ile ya Jumapili, wao ni 29. Fanya Zanzibar akatazama, si ana darubini, hakuona basi, situmie mpaka darubini, hakuona. Wewe mbona umefunga Jumatatu? Eh?
Na yule akatumia mpaka darubini na hakuona. Sasa wewe mbona umefunga? Pamoja na kwamba kuna darubini, lakini kuna namna za matumizi yake, sio kujitumilia tumilia tu ovyo ovyo.
Kwa hata hii darubini yenyewe ni bid'a,
Ni bid'a, hiyo darubini yenyewe ni bid'a, kwa sababu wataka jambo la ibada ni ulazimishaje? Tumalizia kwa kwenye utamu. Tayari wale wameshapishana, lakini ndani ya Madina hawajakuwa na tofauti mbili. Sasa Ibn Abbas anamwambia Kuraibu, fala nazalu nasumu, maana alimwambia ra'aynahu lailata sabti, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Angalia swali anaposema kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas amwambia Kuraibu, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Sisi hapa bwana Madina tutaacha kuwa tunafunga mpaka tukamilishe siku 30 ama tuuone mwezi muandamo, sio kwa sababu ya taarifa ya kule kwamba tufuate kule.
sio kwa sababu ya taarifa
Sisi tutaendelea hapa kukamilisha siku 30. Na kipindi hicho maswahaba wengine wapo, wala hakujatokea swahaba mwingine akazungumza kwamba sasa kwa kuwa kule Shamu bwana mwezi umeandama, si tufuata mwezi wa popote bwana. Sio kama tutakuwa tuko pamoja hapo wazee wangu. Hapajatokea swahaba akasema kwa kuwa kule mwezi umeandama kule Shamu, sasa kwa nini tusifuate ule mwezi wa Shamu? Ibn Abbas anataka hapa, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu, hatutaacha kuwa sisi tunafunga mpaka tukamilishe siku 30 ama tuuone ule mwezi muandamo. Tukiuona katika 29 yetu, hatukuuona. Mfano sasa Shamu kama itakuwa kule kwa na 29, huyu naye 29 yake kwa hajaona, maana yake itakuwa imepishana siku hizo. Maana yake yule mpaka Ijumaa ya 29 yeye atazama mwezi, na huyu naye mpaka Jumamosi mwenzake kuna atazama mwezi, jalia akaona Idi itakuwa Jumamosi, ili watu wa Shamu. Huyu Ibn Abbas huku naye 29 yake mwenzake kuswali Idi yeye 29. Katika ile 29 ile mfano yeye hakuona, maana anasema hata nukmila 30, ile akamilisha 30 ya Jumapili akamilisha siku ngapi? Ya 30. Jumatatu ndio aswali Idi. Itakuwa imeshana siku ngapi hapo? Lakini hakuwa na wasiwasi. Na wala hakuwa na wasiwasi katika maneno yake, asema kabisa fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Ibn Abbas usio mimi. Tuko pamoja mwalimu. Kuraibu aliposikia maneno yale ya Ibn Abbas, Kuraibu amwambia Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, Ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi? Hivi Ibn Abbas mpaka ukasema maneno hayo wewe, kwani hutosheki wewe Ibn Abbas na kuona kwake mwezi muandamo yule Muawiya na kufunga kwake? Mpaka ukasema hivi, na maana wewe umwamini Muawiya? Ibn Abbas amwambia la, hapana, wala siko huko mimi, niko mbali kabisa na hivyo unavyofikiria wewe. Mimi namuamini na yeye kaona, muache aone, na akiona tena asali. Mimi namuamini, lakini hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, namna kama hii ndivyo alivyotuamrisha nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasumu hatta tarau wala tuftiru hatta tarau, msifunge mpaka muone mwezi muandamo na msifungue mpaka muone mwezi muandamo. Hao ni nani hao? Maswahaba. Ni katika salafu, sio katika salafu? Sasa hapo utaona kwamba sisi ni masalafi wa itikadi, hata kama hatujiiti ni salafi salafi, sisi ni masalafi wa itikadi kwa sababu tunawafuata wapi? Maswahaba. Wewe na huo mwezi wa muandamo, kwa nini Ibn Abbas kama wafuata salafi gani? Ndio swali laja hapo, wewe salafi unaifuata wewe ni upi? Na maana tunazungumza kujiita salafi sio ndio usalafi. Inawezekana umechukua jina tu, ni title tu. Kwani unavyoona katika title ya kitu labda kwenye YouTube ndio yote ni sawa na ile aliyoandikwa hapo kule ndani katika ile video, ndio sawa na yaliyoandikwa? Hapana. Sasa kujiita salafi sio kwamba ndio usalafi. Alafu kwamba wale khairul quruni qarni, sisi ni masalafi kwa sababu tume nadhani mwalimu utakuwa umefahamu na akili yako nadhani itakuwa imekutosha, na watu waelewe hivyo kwamba kama maswahaba wenyewe walipishana. Sasa kwa kuwa maswahaba walipishana, basi kile kitendo cha kupishana wale maswahaba
Basi na sisi kufuata kwao ni ile alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina addu alaiha bin nawajid. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wassalamu ala man ittaba'a alhuda.